الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. أحبابي في الله، إن الزمان وتقلباته أنصح للمؤدبين، وإن الدهر بكوارعه أفصح المتكلمين. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna budi kuzidi kumshukuru Allah juu ya neema ambazo alizotuneemesha sisi Waislamu. Katika neema kubwa ambazo alizotuneemesha nazo ni kule kutujalia sisi nyakati ambazo ni za kheri, ambazo zinatutaka sisi kuzidi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kutupa sisi mafanikio makubwa katika ibada hizo. Ambacho tutahusiana na kukumbushana katika khutba yetu hii ni almudawama ala al-amali salih, ni kudumu katika kutenda matendo yaliyo mema. Ikiwa tumepita katika siku 10 ambazo hadithi mbalimbali, aya zilituhimiza sisi juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuzidisha matendo yaliyo mema, ikiwemo kufunga, kusali, kutoa sadaka na kuzidi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Yale hayakuishia katika siku 10 hizi za Dhulhijja zilizopita, bali matendo yale tuliyokuwa tukiyafanya ilikuwa ni kama mazoezi kwetu ili kuendelea kudumu katika yale ambayo yaliyo mema, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye anaendelea kufanya kazi yake, sisi waja ndiyo ambao tuna haki zaidi katika kudumu Kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar. Allah yeye ndiyo anayebadilisha usiku na mchana. Jana tulikuwa ni siku ya Alhamis, leo tuko katika siku ya Aljumaa, lakini hii haiwezi ikapatikana siku ila ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyabadilisha masiku yale kupitia usiku na mchana. Kwa hiyo kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar, Allah anabadilisha, anageuza usiku na mchana, kisha akatuambia inna fi dhalika la'ibratan liulil absar. Katika kule Allah kubadilisha usiku na mchana kuna mazingatio makubwa kwa wale ambao ni wenye uoni wa mbali, kwamba je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotubadilishia usiku na mchana inamaanisha nini? Kwa mwenye akili anajua kabisa kwamba ni pale ambapo unapobadilika usiku na mchana ni kuibadilisha siku na kuingia katika siku nyingine. Na siku inapobadilika lazima ufikirie mwanadamu na kuwaza kwamba katika siku iliyopita ni yapi niliyoyafanya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Na katika mabadiliko ya Allah ni kutubadilishia nyakati ambazo ni bora, nyakati ambazo ni muhimu kwetu sisi kwa kukithirisha kufanya matendo yaliyo kheri ya kheri, kisha akatuletea siku nyingine. Kwa hiyo usiku ulivyobadilika na mchana umetutoa katika masiku 10 matukufu na tukaingia katika masiku matatu ambayo ni ya ayamu tashriq, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia ni ayamul akli wa shurb wa dhikrillah, ni siku za kula na kunywa na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tunazimaliza leo baada al-asr. Kwa hiyo ikiwa bado tuko katika masiku haya, twatakiwa tukithirishe kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yakiondoka hayatorudi tena kwa leo, na kila unavyopita usiku na mchana pia ni mazingatio kwamba umri zetu nazo zinakwenda. Kila usiku ukibadilika na mchana ukiingia, ni tayari umri zetu nazo zimebadilika. Wa kullama marra yawm falaysa minha yaud, kila siku ikipita basi siku hiyo hairudi tena. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha sisi kwamba katika kule kubadilisha Mwenyezi Mungu usiku na mchana kuna mazingatio makubwa kwa wale ambao ni wenye akili. Na mazingatio makubwa ni kwamba usiku na mchana unatutoa katika yale masiku ambayo yalikuwa ni bora zaidi na yanaturudisha katika siku ambazo ni za kawaida, lakini bado tukiendelea tukiwa katika miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuzidi kufanya ya kheri na tujiepushe na maasiya. Zikiondoka siku 10 za Dhulhijja, lakini bado mwezi wa Dhulhijja ni katika miezi minne mitukufu, utukufu wake bado upo unaendelea. Tunatakiwa tuheshimu, tukithirishe kufanya ya kheri. Hizi zote ni zawadi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa sisi waja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hizi zilizopita 10, kuna ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha kuweza kutekeleza ibada ya hija. Na mtu anapotekeleza ibada ya hija kwa vile inavyotakikana, Kwa kukamilisha vigezo vyote, basi mtu huyu malipo yake ni kama aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba atarejea mtu huyu kwake kama vile ambavyo siku alivyozaliwa na mama yake, ikiwa hana dhambi yoyote. Na vile vile katika masiku 10 haya, kwa wale ambao hawakuwa haji, waliyatekeleza kwa kufunga, kwa kukithirisha kuswali, kukithirisha kutoa sadaka, kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam nao hakuwaacha patupu, akawapa siku moja ambayo ni siku ya Arafa. Mtu anapoifunga fadhila zake yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi katika mwaka uliopita na mwaka uliopo. Hizi ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ametujalia sisi wote kwa pamoja kuweza kushirikiana na ndugu zetu ambao ni mahujaji. Ahbabi fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ambayo aliyoipokea Abi Qatada inatuonyesha ule uwazi wa kwamba sisi tunatakiwa tukithirishe kutenda matendo ya kheri, lakini pia inatuonyesha mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, kwamba Allah anatupenda zaidi, na katika kutupenda kwake ni kutujalia sisi misamaha ambayo inapita katika mwaka mzima tunaoishi. Kuna ofa nyingi ambazo anatupa, lengo kubwa ni kuzidisha matendo ya kheri. Ndugu zangu katika imani, tujue kwamba mausim ya ibada hayakatiki, ibada hazikatiki, pamoja na kufadhilishwa baadhi ya siku na baadhi ya miezi, lakini maibada haikatiki kwa mwanadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kwa ajili hiyo. Na ndiyo tukasema kuna haja na ulazima ya kudumu katika kuyatenda yaliyo mema katika siku nyinginezo baada ya kutoka yale masiku ambayo ni matukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha kwa kutuambia, wa'budu rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yakufike mauti. Na lazima tunatakiwa tuwe na istiqama fi jamii shuhuri wal ayyam, katika miezi yote, katika siku zote, na tuzingatie kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba lengo letu sisi hatukuumba ila ni kwa kumwabudu yeye. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu ila nimewaumba kwa lengo la kuniabudu. Kwa hiyo ibada inaendelea na matendo mema tunayoyatenda wakati wowote, mahala popote, Allah atazidi kutulipa, kwa sababu hii ni amri na mafundisho yake pale alipotuambia, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yoyote yule ambaye atatenda matendo yaliyo mazuri, awe ni mwanamme au mwanamke, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, Allah asema mtu huyo tutamuhuisha katika uhai ulio mzuri, wala najziyannahum biahsan ma kanu ya'malun, na tutawalipa watu hao kwa mema yale waliokuwa wakiyatenda. Kwa hiyo matendo mema bado yanaendelea wakati wowote ambapo maadamu tuko hai, sisi tuna haki ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutenda yale yaliyo mema. Ahbabi fillah, tumesema mwezi huu ni mwezi ambao ulikuwa ni mwezi wa hija, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema alhajjul mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna, hija iliyokuwa safi iliyokamilika haina malipo zaidi ya malipo yake kuwa ni pepo. Aya hii Au hadithi hii wakati inazungumzwa, Al-Hasan radhiallahu anhu anasema ayatu dhalik an yarji'a zahidan fi dunya raghiban fil akhirah. Maana ya hija kwamba iliyokubaliwa ambayo ni mabrur ni mtu kurudi hali ya kuwa dunia ameipa nyongo, mongo, hana haja nayo, ameelekea akhira, kwa maana kwamba matendo yake sasa yawe ni ya kheri, sio ameenda hija kwa ajili ya haja, na haja yenyewe pengine ni kutafuta jina ili akirudi lipatikane jina jingine, Alhaj fulani bin fulani, ndiyo kenda tafuta jina hilo, utalipwa kwa jina. Lakini kama ulikwenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na hija yako iwe ni mabrur, basi wewe utarudi kama vile ulivyozaliwa na mama yako, na malipo yake ya hija hiyo ni pepo, na alama ya kuwa umekubaliwa, tutakuona kwamba dunia umeipa mongo, kwa maana haikushughulishi zaidi na umeelekea zaidi katika akhira. Na jazaa'ul hajjul mabrur almaghfirah, malipo ya hija iliyokubaliwa ni msamaha. Anasema Al-Hasan, ayatu dhalika an yada'a sayyi'ah ma kana alayhi min al-amal. Pia dalili ya kuonyesha kwamba huyu ni mtu aliyosamehewa ni kuachana na maovu aliyokuwa akiyatenda kabla hajaenda hija. Ibadallah, ndugu zangu katika imani, alama ya kukubaliwa matendo ambayo tunayoyatenda sisi au tuliyoyatenda katika kumi hili la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja, kufunga, tukaswali, tukatoa sadaka, tukamtaja Allah kwa wingi kama tulivyoamrishwa, basi alama ya kukubaliwa ibada zetu zile ni kuunganisha matendo tuliyokuwa tukiyatenda kwa kuzidi kumtii Allah baada ya kupita siku 10 hizi. Na alama ya kurudishwa matendo yetu ni kuyafuatilia kwa kufanya maasiya. Ma ahsana alhasana ba'da alhasana, hivi ni uzuri ulioje baada ya kutenda jema ukalifuatilia kwa kufanya jema. Wa akbaha sayyi'ah ba'da alhasana, na ni ubaya ulioje wa ovu ulolitenda kisha ukaliacha ukafanya jema. Ahbabi fillah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika kila wakati. Siku hizi 10 zilikuwa ni mafunzo ya kuzidi katika kutenda yaliyo ya kheri, ili tukiondoka hapo tuendelee kuyatenda ya kheri. Tukiangalia katika ibada, Allah subhanahu wa ta'ala amezigawanya. Kuna ibada za mwaka hadi mwaka, kuna ibada za umri ambayo ni haji. Hija ni mara moja kwa mtu faradhi. Ukiifanya mara moja umri wako wote, huna ibada hiyo tena ya hija. Na kuna ibada ambazo ni za mwaka hadi mwaka, ni ibada ya saumu. Ukishafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu ni mpaka mwaka mwingine. Lakini pia kuna ibada ambazo zapatikana katika miezi, mwezi hadi mwezi. Kuna kufunga ayyamul bidh, kila mwezi ufunge siku 3, mwezi 13, 14, 15, ambazo ni ayyamul bidh. Kwa hiyo hizi ni ibada ambazo ziko, na kuna ibada zinazopatikana wiki mpaka wiki, salatul jumaa. Lakini kuna ibada za kila siku ambazo ni dhikrullah. Pale katika kumi hili la mwanzo la mwezi huu wa mfungo tatu, tulitakiwa tukithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Lakini si kwamba tukimaliza pale dhikri imeisha. Dhikri ni ibada ya kila siku, na ndivyo tunavyotakiwa. Ulimi wako usiache kuwa maji maji kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe kila ulipo ni subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, iwe ndizo adhkari katika moyo wako. Hazikuishia tahlil na takbir na tahmid katika siku 10 za Dhulhijja.
Bali zinaendelea katika maisha yako. Na swala ni ibada ambayo pia tumewekewa kila siku. Kila siku kuna swala tano katika maisha yetu, iwe ni ndani ya siku 10 za Dhulhijja, iwe ni nje ya zile siku 10 za Dhulhijja, tunatakiwa kuswali swala tano. Huku ndiyo inahesabika kwamba ni mudawama, ni kudumu juu ya matendo yaliyo mema. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao ni wenye kukubaliwa ibada zao walizofanya katika kumi hili la mwanzo, katika saum, katika swala, katika sadaka, katika adhkar, lakini pia atudumishe katika kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku mengine ambayo tunayoishi nayo yasiyokuwa hayo. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, wa ba'd. Ahbabi fillah, ndugu zangu katika imani, tukiendelea kukumbushana katika kudumu juu ya matendo mema baada ya kupita siku 10 hizi za Dhulhijja, inatubidi pia tujue kwamba matendo mema yana manufaa makubwa na matendo mema vile vile yana faida kubwa mno. Miongoni mwa faida ambazo zinapatikana kwa sisi kutenda matendo yaliyo mema, annaha qurbatun lillahi jalla wa ala wa ta'a. Haya matendo mema tunayoyatenda ndiyo yanayotusababishia sisi kuwa karibu na Allah na kutuwezesha sisi kumtii Allah zaidi. Unapojizoezesha kutenda mema, basi ukiyaacha yale matendo mema, moyo wako unapata wasiwasi. Angalia, ikiwa wewe umezoea kuswali swala tano, unapoacha swala hujaiswali, moyo wako unakuwa na wasiwasi, huna raha mpaka utakaposwali, kwa sababu umejikurubisha, umejilea katika kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila wakati. Ni kinyume na yule ambaye swala zake ni za mavaga mavaga, saumu zake ni za mavaga mavaga hivyo hivyo. Lao imekuja Ramadhani akifunga, yeye aona yuko kwenye tabu, ikiisha asema alhamdulillah, afadhali bana, kazi hii. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa kama vile nguvu kwake, hakuwa na ladha ile ya ibada. Lakini mtu ibada anayoipenda huwa na ladha. Angalia hata Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akimwambia Bilal, ya Bilal arihna bisalah, tustareheshe kwa swala bana. Yani akiadhini yule muadhini, yeye ni nafasi ya kwamba amepata alama njema ya kwenda kuzungumza na Allah. Kwa hiyo kudumu katika matendo mema ni dalili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ni kudumu ittisalu alqalbi bi khaliqih, ni kudumu moyo wako kuwa kila wakati unawasiliana na Mola wako. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, anayemtegemea Allah anatosha. Inapokuwa wewe kila wakati una mahusiano na Mola wako, wallahi utahisi raha ya maisha yako, utahisi raha ya ibada yako. Kwa nini uhisi raha? Kwa sababu umedumu katika kuwa karibu na Mola wako kila wakati. Pia ni tarwidhu nafsi ala luzumi alkhairat, unapotenda matendo mema ni kuizoezesha nafsi juu ya kudumu kutenda matendo ya kheri, hata tashula alaiha wa taswira daidanaha, mpaka ule moyo unazoea na inakuwa ndiyo kawaida yake sasa.
Kwamba kila wakati atakiwa yeye aswali. Lakini pia matendo yaliyo mema ni sababu ya najat minashadaid, ni sababu ya mtu kuokolewa na shida na matatizo. Ibn Abbas radhiallahu anhuma qal, asema kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, nilikuwa nyuma ya mtume sallallahu alayhi wasallam akaniambia maneno haya, asema ya ghulam inni uallimuka kalimatin, ewe kijana mimi nakufunza maneno, maneno ambayo yatakusaidia. Maneno gani? Akamwambia ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah, Allah naye atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utamkuta yuko mbele yako anakusaidia kwa matatizo yote. Sisi hatuwezi kumuhifadhi Allah, maana yake ni kutenda yaliyo mema ambayo yatakuwa karibu, utakuwa karibu na Allah. Ukiwa karibu na Allah tayari ushakuwa walii wa Allah. Allah masikio yako wewe, masikio yako yatakuwa yameungana na Allah, anakusikia kila wakati. Unalolisema kwenye moyo unalolitaka Allah tayari ameshalikubali, kwa sababu wewe ni mcha Mungu. Hizi ni sababu ambazo za kufanya sisi tuweze kufaulu na shida na matatizo yote. Ihfadhillah yahfadhuk, ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Allah naye atakuhifadhi. Muhifadhi Allah utamkuta Allah yuko mbele yako anakusaidia. Lakini pia tujue kwamba kudumu katika matendo yaliyo mema, annaha sababun lihusni alkhitam, ni sababu ya mwisho mwema, kwamba sisi tutapata mwisho mwema tunapoondoka katika dunia hii. Allah anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Allah atawathibitisha wale walioamini kwa kauli iliyo thabit fil hayati dunya wa fil akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Ukiwa wewe ni mwenye kudumu katika kutenda yaliyo ya kheri, Allah atakuondoa kwa kheri. Utaondoka katika ulimwengu huu na kalima ya shahada. Man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye mwisho wa maneno yake hapa duniani itakuwa ni la ilaha illa Allah, hapana shaka mtu huyu ataingia peponi. Na haya maneno haya hawezi kuyatamka ila ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuwafikisha katika kuyatenda yaliyo mema katika uhai huu wa kidunia, na akajizoesha akawa karibu na Allah kwa matendo mema, atamuwafikisha katika hili. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.